Habarini za asubuhi wapenzi wa Tanzania. Leo ikiwa ni Oktoba tarehe 24 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Amani. Amani kurasa za mbele zinasema kwamba mjadala mzito waibuka, wanaume kusomesha wachumba zao, wachungaji 10 wanaongoza kwa utajiri Afrika. Fedha haiogopi, Vera awapiga bao Wema na Uwoya. Tukigeuza gazeti letu la Amani kwa kaza nyuma, anasema kwamba mtoto aliyeoza akiwa hai awaliza wengi. Rasmi Zari ahama nyumba ya Mondi. Twende katika gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele zinasema kwamba kuna mtu ana swali, Simba ni nani stop, huyu Kagere kashindikana, cheki matukio yaliyotikisa. Tukigeuza gazeti la Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo inasema kwamba Kuti kavu aliteta Vieira Nuno kumrithi Emery. Twende gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa inasema kwamba atuzuliki Kahata Kagere wakumbushia goli Mahia Simba 1 Azam 0. Mzambia Yanga itatusua tu kafu. Tugeuze kurasa za nyuma gazeti la Bingwa anasema kwamba upande wa michezo anasema kwamba Sterling wa Manchester City amekuwa katili aisee. Twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele anasema kwamba Ndugulile atia neno wanaomeza ARVS kutumia pombe na kitimoto. Ndugai aweka roho juu wa bunge. Mahakama yabariki mabadiliko sheria watoto wadogo kutoozwa. Tukigeuza gazeti la Habari Leo upande kurasa za nyuma kwenye michezo na burudani nasema kwamba Simba yaikanyaga Azam, ushindi wampa nafuu Zidane. Habari hiyo utapata ukurasa wa 22. Yanga yatamba kuifunga Pyramids. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba mahakama yasema kuolewa ni miaka 18. James Mapala ameondoka na kinyongo walia wanasiasa. Tukigeuza gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma nasema kwamba Simba Azam zatembea ubabe taifa. Ndayagire aifungia kazi jini ya Ikweta. Twende katika gazeti la Mtanzania kurasa za mbele nasema kwamba mahakama yabariki mtoto chini ya miaka 18 asiolewe, yaagiza mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. DC Mjema amjibu Makonda. Tugeuze kurasa za nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo nasema kwamba Vanessa Mdee amnasa Lutimi Marekani. Simba mziki hauzimiki. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba JKT yafanya mageuzi makubwa, yafuata mpango wa ajira za vijana. Sheria ya ndoa kubadilishwa. Ni uamuzi wa mahakama mtoto kuolewa chini ya miaka 18, yasema inaleta ubaguzi, wanaharakati wadau wapongeza. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wanne wafukuzwa shule uchomaji moto mabweni. Tukigeuza gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo nasema kwamba mabao yaipa kiburi Yanga. Simba haikamatiki, yapeleka tena kilio kwa Azam FC huku Kagere akizidi kung'ara. Twende gazeti la Majira kurasa za mbele nasema kwamba rufani ya serikali umri wa kuolewa binti yatupwa. Mahakama yataka udhibitisho ugonjwa wa Lissu. Rais Magufuli ateta na viongozi wa AARCO. Mwamba wa mageuzi James Mpalala afariki. Tukigeuza gazeti la Majira kurasa za nyuma huku upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba yaendelea ubabe kwa Azam. Kagere hashikiki ligi kuu. Challenge kuanza Desemba mosi Uganda. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele nasema kwamba Chadema yaja na upepo wa kisulisuli, wapinzani kukutana kuunganisha nguvu. Tundu Lissu aipa serikali mtihani mzito. Tugeuza gazeti letu la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa burudani na michezo nasema kwamba TFF yaipigilia msumari kibano Manungu.
Kimya ha pigo zito Yanga. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kurasa mbele nasema kwamba mjane aliyesaidiwa na JPM shilingi milioni 15 anena mazito. Rais Magufuli aishukuru China akikutana na mjumbe wa kamati kuu CPC. Mbunge Singida Mashariki ataka desturi mila zienezwe. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma nasema kwamba Simba ni zaidi ya raha, Kagere anafunga tu. Kazi ipo. Mazoezi ya siku mbili, Yanga kuiua Pyramids. Yanga kuiua Pyramids. Na hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usikose kufuatilia kipindi chako cha Ngosha TV kwa kila siku asubuhi kuweza kukujuza yaliyojiri Tanzania katika upande wa magazeti, kurasa za mbele na za nyuma. Hapo ulipo usiache kusubscribe ukawa ni mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuingia na yaliyojiri hapa Tanzania. Hii ni Ngosha TV.